Tukirejelea taarifa ya waziri wa maji Eugene Wamalwa ambaye sasa anamlaumu kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi kufuatia tukio la hapo jana alipofurushwa wakati wa sherehe za jamii ya Maragoli huko Mbale. Wamalwa anasema Mudavadi hana ujasiri wowote wa kuiongoza jamii ya Waluhya, kama anavyoripoti mwanahabari mwenzangu Robert Wanyonyi.
Ndivyo mambo yalivyokuwa hapo jana katika uwanja wa Mbale, kaunti ya Vihiga. Waziri wa maji Eugene Wamalwa akiwasili hapa kuhudhuria tamasha hizi za kila mwaka, lakini wakati huu huenda uwepo wake uliwasumbua baadhi ya wakazi hapa. Lakini akiongea hii leo, Waziri Wamalwa alirusha mishale kwa Musalia Mudavadi.
I asked my brother Musalia whether this was the same event for all Luhyas or it's a purely Maragoli event, and whether it is a political event or a cultural event. He gave me the impression that we were unwelcome because of the political situation now. I noticed most of the non-NASA leaders were away.
Wamalwa amedai vurumai hizo zilipangwa na mwanasiasa fulani, huku akitangaza wazi kuwa vita vya ubabe kati yake na Mudavadi huenda vimeanza rasmi. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wameangalia vita hivi kwa mtazamo kuwa huenda ni uhasama wa jadi kati ya koo za Bukusu na Maragoli ambazo ndizo koo kubwa zaidi katika jamii ya Waluhya umerejea tena kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022. Siku moja baada ya kufurushwa kutoka katika sherehe moja za kitamaduni huko Vihiga, Eugene Wamalwa sasa anasema kwamba yuko tayari kukabiliana na Musalia Mudavadi katika ubabe wa kisiasa katika eneo la Magharibi. Wanasiasa katika eneo hili na vilevile wadadisi wa mambo ya kisiasa wanasema kwamba hii huenda ikatengeneza ama kuharibu zaidi umoja wa jamii ya Waluhya. Robert Wanyonyi, KTN News.